Tumefika ni neema yako Bwana ambayo imetubeba. Asante Bwana pia kwa sababu ya rehema zako ambazo Bwana zimekuwa nyingi katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya siku ya leo Bwana, kwa sababu ya hata matoleo ya watu wako Bwana, yote ipokee Bwana. Asante kwa sababu ya ibada ya leo. Asante kwa sababu ya usemi ambao Bwana utanipa siku ya leo, kwa sababu nitanena chini ya neema yako, kwa sababu Bwana umetenda yote na umekusudia yote Bwana, tukayapokee Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana atubariki sana. Nashukuru Bwana kwa sababu ya vile ambavyo ametufanya siku ya leo. Yeye ni Mungu mwema. Kwa wale ambao tunatoa kupitia simu zetu, nambari zetu ziko mahali pale, na ukaweze kupokea neema ile. Bwana asifiwe sana. Asante kwa wote ambao wametoa, kwa sababu Bwana amezidi kuwa mwema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Niseme ya kwamba Mungu amekuwa mwema katika maisha yangu, amezidi kunisaidia, amezidi kunineemesha. Bwana asifiwe. Ni kupitia neema nimeitwa mtakatifu. Bwana asifiwe. Ni kupitia neema. Wengine wetu hatukuwa wazuri, lakini kupitia neema ya Yesu tumeweza kuwa vile tulivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama siyo yeye hatungekuwa vile tulivyo. Bwana asifiwe. Nataka kwanza nisome kitabu cha Isaia, mlango wake ni wa 30, mstari wake ni wa 15. Ili tuweze kuingia katika somo letu. Tunaendelea na kusoma kuhusu neema, lakini kuna neno hili ambalo nilikuwa ninalizungumzia sana. Nasema ya kwamba kwa maana Bwana Mungu Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Amen. Nasema kwa maana Bwana Mungu Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Tusome mstari wa 18 unasema, kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili awaonee huruma, na kwa ajili ya hayo atatukuzwa ili awarehemu. Kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu, heri wote wamngojao. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninasoma, ukisoma kwa kimombo kuna dhana ambayo inasema ya kwamba Mungu ni mwenye rehema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anafanya kila jambo awezavyo, kila jambo, kwa sababu anaweza yote. Anafanya hima ili kuja kuwasaidia watu wake. Bwana asifiwe. Kwa sababu Isaia anasema Bwana awaonee huruma, kwa ajili ya hayo atatukuzwa. Bwana asifiwe. Ili awarehemu, kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu. Bwana asifiwe. Na kubarikiwa ni weni wale wote ambao wanamngojea. Kumaanisha ya kwamba kwa wale wote ambao wanamngojea, hata rehema zake huwa zinawafikia, neema yake huwa inawafikia. Bwana asifiwe. Bwana awabariki sana. Tukawa siku ya Jumapili tukaanza funzo letu ambalo tulikuwa tunasoma kuhusu neema, na tukasema ya kwamba Paulo alipokuwa anaandikia Wakorintho kutoka kitabu cha Wakorintho 13 mstari wa 14, anasema ya kwamba nimewaandikia mara ya kwanza, nimewaandikia mara ya pili, na hata mara ya tatu sasa ninawaandikia, na siandiki kwa ukali, ninaandika kwa upole sana, ili mkaweze kupokea yale ambayo kama hamkupata kwa barua ya kwanza, kama hamkupata kwa barua ya pili. Sasa kwa barua ya tatu Paulo alikuwa anataka hao watu wakaweze kuelewa ya kwamba Hivi sasa sina ukali kama mara ya kwanza na mara ya pili, bali kuna jambo ambalo ninataka mkaweze kujua. Kuna jambo ambalo nilikuwa anafurahia, anataka afurahie ndani wa hilo neno kwamba vile ambavyo nitawaambia si jambo ambalo nitawahukumu, lakini ni msaada ambao ninawaletea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwa hivyo na tukasema ya kwamba ukiangalia mstari wa 14 wa Korintho wa pili mstari wa 14, Bwana asifiwe, nasema ya kwamba nasema tuanzie hapo mstari wa 8. Nasema maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya ukweli. Maana twafurahi iwapo sisi tu dhaifu, nanyi mmekuwa hodari. Tena twaomba hili nalo kutimilika kwenu. Hilo ni ombi la Paulo, ya kwamba kupitia yale mafunzo ambayo tumepata msimu huu, tumefunzwa na mchungaji Sami mambo ya kuongezeka kwa upendo, kuongezeka kwa kujua ama ile kuelewa, na akatufunza hivi kwamba hata mafunzo ambayo tunapokea siku ya leo ni yote ili tukue watu wa Mungu wakaweza kutimilika. Bwana asifiwe. Wakaweza kusimama na kusema ya kwamba na kweli nimefunzwa. Bwana asifiwe. Mstari wa 10 nasema, kwa sababu hiyo naandika haya nisipokuwapo, ili nikiwepo nisiutumie ukali kwa kadri ya uwezo ule niliopewa na Bwana, kwa kujenga wala si kubomoa. Hayo nimeelezea ya kwamba Paulo yeye ambalo alikuwa anataka ni kwamba hao watu waweze kujengeka, hao watu waweze kuwa watu ambao wamekomaa hata katika mambo ya kiroho. Kwa nini watu siku ya leo wanapotoshwa? Ni kwa sababu hawataki kuegemea ukweli. Ni kwa sababu hawataki kusoma neno. Ni kwa sababu hawataki kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu. Haya, basi mstari wa 11 unasema, hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Salimianeni kwa busu takatifu, watakatifu wote wawasalimu. Kwa hivyo Paulo alikuwa anajaribu kuambia watu, hata kama mwisho wangu unakaribia hivi kwamba ninawaachia, kuna jambo ambalo ninawaachia, ya kwamba mkaweze kuwa wa kufarijika, mkaweze kuwa watu ambao wametimilika, na pia muwe na nia ambayo ni moja, na mkae kwa amani. Bwana asifiwe. Basi mstari wa 14 unasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Bwana asifiwe. Mara nyingi huwa tunapata ya kwamba wakati tunapofanya hili ombi huwa ni ombi na huwa tunalifanya wakati ambapo tunamalizia maombi, lakini kwa kweli isiwe ni mtindo wa kuwa tunasema tu neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe ukae nanyi nyote. Isikuwe tu ni mtindo, lakini jua ni ombi ambalo unaombea mwenzako. Jua ni ombi ambalo unaambia Mungu kwa niaba ya mwenzako. Hivi unamwambia ya kwamba neema ya Yesu Kristo iwe nawe. Bwana asifiwe. Na pia na upendo wa Mungu Baba uwe pamoja na wewe, na ushirika wa Roho Mtakatifu usikuondokee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukasema ya kwamba neema ni kuwa ni kule kukubalika. Na tukasema kwa Waibrania wanasema ni kama kuezeka hema ama ni kusimamisha hema. Na tukisema ya kwamba ni kukubalika, ni kusema ya kwamba ni kitu ambacho huwa unapata ama kibali ambacho huwa unapata hata kama hauko unastahili.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni neema ni kibali ambacho huwa tunapata ambacho sisi hatukustahili na hupeanwa kwa wanadamu, na kwa ili waweze kusaidika na Mungu. Bwana asifiwe. Ama tuseme kwa urahisi ya kwamba ni msaada kutoka kwa Mungu. Haukustahili kuokoka, lakini kwa sababu ya neema Mungu akakuokoa. Bwana asifiwe. Na tukawa na wakati ambapo tulijifunza neema tofauti, na tukasema kuna ile neema ya utakaso na kuna neema halisi. Na leo tutaangalia neema ya sakramenti na pia neema ya vipawa. Bwana asifiwe. Na tukasema ya kwamba ukiangalia neema ya utakaso ni hata kuna wimbo ambao uliimbwa na mwimbaji mmoja akasema ni kwa kupitia hii neema ambayo mimi nimeokoka. Nilikuwa kitu kibovu, nilikuwa mtu ambaye angeharibika, lakini kupitia neema Mungu akanisaidia akaniokoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sitaki kurudia sana yale ambayo nilisema, lakini wacha tukaingie katika neema hii ambayo tunasema ni neema ya sakramenti, na haswa huwa inafunzwa na wale ndugu zetu ambao ni Wakatoliki, na tuseme ya kwamba pia ni neema ambayo inasaidia watu kufanya maagano ambayo wameweka mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Tuseme kwamba ni kipawa ambacho huwa tunapata ambacho kinasaidia watu kutimiza maagano baada ya kupata ile sakramenti. Na nikasema ni mafunzo ambayo wale ndugu zetu wa Katoliki na huwa wanasema ya kwamba ni baada ya wewe kupitia jambo fulani kama ubatizo, basi kuna ule kule kuthibitishwa ndoa. Kwa hivyo sana ni inahusu ni upande wa Mungu na ni ahadi kwa mwanadamu, na pia inafanya ukasaidiwe na Mungu ili ukaweza kufanya kadri ya yale maagano. Bwana asifiwe. Hivyo unapata kuna mafunzo, unafunzwa kuhusu ubatizo, unafunzwa kuhusu pia unapata ile udhibitisho, ndipo unaweza pokea. Na sisemi sana kuhusu hiyo neema, but Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Wacha tukaingie kwa hiyo aina nyingine ya neema ambayo ni neema ya karama. Bwana asifiwe. Na chini ya hiyo tulisema kuna vipengele viwili. Kuna neema ya Roho Mtakatifu na kuna neema ya hali. Bwana asifiwe. Tusome Tito 2 mstari wa 11. Wakati ambapo tunaongelea kuhusu neema ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mada kubwa pale ni kujua ni karama, na chini ya hiyo kama una nakili useme kwamba neema ya Roho Mtakatifu. Na nikitafsiri kidogo niseme ni ile kibali ambacho hukustahili na ni nguvu ambayo huwa Mungu hupeana kupitia Roho Mtakatifu. Yaani ni kusema ni uwezesho wa Roho Mtakatifu kuishi maisha ambayo ni matakatifu, hata kwa yale ambayo, hata kupata nguvu ya kushinda dhambi na hata kuwa na kupokea neema ya kiroho. Bwana asifiwe. Wacha tusome Tito 2 mstari wa 11. Inasema, Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa. Nafika hapo. Bwana asifiwe. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ukiwa na neema ile, Tito anasema ya kwamba imefunuliwa hivi ya kwamba uko na uwezo wa kukataa mambo ya dunia, kukataa dhambi. Kwa hivyo tumesema hii neema inatusaidia hata kushinda dhambi na hata kupata ile nafasi ya kutembea katika mambo ya kiroho. Kwa hivyo tuseme wakati tunasema kuhusu neema ya Roho Mtakatifu, kuna kule kuhesabiwa haki. Bwana asifiwe. Kuhesabiwa haki ni kule kutakaswa kutoka kwa dhambi na kutupatia utakatifu ya kwamba unaweza kuonekana mtakatifu mbele za Mungu. Unakuwa mtakatifu mbele za Mungu. Ile ambayo tunaita justification. Bwana asifiwe. Ni kuhesabiwa haki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neema hii inatusaidia tukahesabiwe kuwa na haki mbele za Mungu na tunaweza kuokolewa kutoka kwa dhambi na unakuwa na haki ama ule utakatifu wa kusimama mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Neema hii pia inatupatia utakaso. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumeongea pia kuhusu neema ya utakaso, na hii inatupatia, inafanya kazi kwa kuendelea kusaidia kukaa maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukasema ya kwamba katika ile neema inakufanya sana kuwa kama Yesu. Yesu ambaye alikuwa na huruma. Unapata ya kwamba unapata uko na huruma. Yesu ambaye alikuwa mpole. Bwana asifiwe. Unapata ile baraka. Na pia inatusaidia kuwa ya kwamba tunapata nguvu. Na tunasema ya kwamba inakupatia nguvu kukataa dhambi na hata kuishinda majaribio ya maisha, ambayo inatusaidia tukaweze kukaa kama vile Mungu amekusudia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neema hii ya Roho Mtakatifu iko na mambo, kuna mambo yale ambayo inatusaidia. Namba moja tumesema inatusaidia kuhesabiwa, tunahesabiwa kuwa na haki mbele za Mungu. Pia inatusaidia kuwa na utakaso, na pia inakupatia nguvu kushinda ama kukataa. Bwana asifiwe. Kukataa dhambi. Na ndiyo Tito anasema ya kwamba neema ambayo imetufunuliwa inatusaidia kutoishi kama wanadamu wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Na pia ina jambo la mwisho ni kwamba inatupatia lile tunda la Roho Mtakatifu ambayo tunaita eklesia kwa lugha nyingine. Bwana asifiwe. Tutasoma pia kitabu cha Yohana, mlango wake ni wa kwanza mstari wa 16. Yohana mlango wake wa kwanza mstari wa 16. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni neema zaidi ya juu ya nyingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yohana anaongea kuhusu vile ambavyo Yesu alikuja duniani, vile ambavyo Yesu alikuja akawa ndiye neno, na neno lilikuwa na Mungu. Yote haya ni kupitia neema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema kwa kuwa utimilifu wake wote, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa hivyo neema hii ya Roho Mtakatifu inatusaidia kupata neema juu ya nyingine. Bwana asifiwe. Nilisema tunajifunza na tuko salama. Tusome Warumi 11 mstari wa 6. Warumi 11 mstari wa 6. Tukisoma kuhusu karama. Warumi 11 mstari wa 6. Bwana asifiwe. Lakini Warumi 11 mstari wa 6 nasema, lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa neema. Kwa hivyo mwandishi wa kile kitabu ambaye ni Paulo anaandikia Warumi na kuambia, lakini ikiwa ni kwa neema. Bwana asifiwe. Ningependa turudi hapo nyuma mstari wa pili, ama tuanzie mstari tu wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema, basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha! Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamini. Mungu hakuwasukumia bali watu wake aliwajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu? Bwana amewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu ya Mungu ya mwambiaje, nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Basi vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Basi ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa neema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila ambacho Paulo alikuwa anasema kwa Warumi ni kupitia neema, si kwa matendo. Bwana asifiwe. Hivi kwamba hata Paulo anawakumbusha vile ambavyo Eliya anaenda mbele za Mungu kusema mimi niko peke yangu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anamwambia wewe hauko peke yako, kuna wale ambao 1,000 ambao nimewaweka kando. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anatusaidia kujua ya kwamba ni kupitia neema ambayo nimekupatia hivi kwamba unaweza simama, unaweza kadiliana na wale waovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu uko na nguvu tu, na sio nguvu tu za mwili, uko na nguvu za Roho Mtakatifu. Uko na uwezo kutoka, uko na ile neema ya Roho Mtakatifu hivi kwamba unaweza simama kwa watu ambao ni waovu na kuambia hivi sivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Na tukiendelea, nilitaja jambo ambalo lilikuwa linaguzia tunda la Roho Mtakatifu. Tusome Yohana kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26. Yohana 14 mstari wa 16. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasoma kitu ambacho ningesisitiza sana ni kujua ya kwamba neema hii haipatikani kwa matendo. Si vile ambavyo umefanya kazi, si vile ambavyo unajitolea sana, lakini ni kipawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata Paulo anasema ya kwamba mimi siko mmoja wao, lakini kupitia neema Mungu amenisaidia, amenipatia neema, ninaweza kunena vile nilivyo. Bwana asifiwe. Nami Yohana 14 mstari wa 26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote, kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na ile tunda ama ule uwezo wa kuwa na neema ya Roho Mtakatifu, wewe unapata ya kwamba unapata kujua ama kila wakati Roho Mtakatifu atakukumbusha yale ambayo Yesu alisema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati uko katika hali yoyote, wakati uko katika hali yoyote, ni vizuri kujiuliza, na Roho Mtakatifu anasema nini kuhusu haya? Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye Roho Mtakatifu, Yesu anasema ya kwamba atawakumbusha yote ambayo niliwafundisha, na atawakumbusha na atawafundisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama Yesu alikuwa anasema huyu Roho atakusaidia kuelewa yale ambayo nilikuwa ninasema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati ambapo umeingia katika ibada, jambo moja ambalo huwa ninasema ni kwamba omba Roho Mtakatifu ya kwamba nitakuwa na roho, nitakuwa na uwezo wa kufunzwa na nikaelewe, na pia ninapotoka katika ibada yale ambayo nimefunzwa yasibaki katika ibada. Bwana asifiwe, ili niwe na yakumbuka. Bwana asifiwe. Tusome Efeso, kwa Efeso 4 mstari wa 30, tunapozungumzia eklesia ama tunda la Roho Mtakatifu. Waefeso 4 mstari wa 30 nasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati utembei katika neema ya Roho Mtakatifu, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo hautembei ama ufanyi vile ambavyo, kwa sababu Roho si kitu. Roho Mtakatifu ni mtu, ama ni Roho Mtakatifu ni mtu. Bwana asifiwe. Hatusemi ni kitu. Ni mtu. Kwa hivyo pia yeye huwa akona kuna vile ambavyo akona uwezo wa kuhuzunika. Akona uwezo, akona hisia. Wajaribu kutafsiri feelings. Akona hisia. Kwa hivyo wakati ambapo hutembei katika njia zake ambazo amekuashiria, unamfanya anahuzunika. Bwana asifiwe. Tusome Yakobo 4 mstari wa 6. Yakobo 4 mstari wa 6 nasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, wala huwapa neema wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunda ambalo tunalopata hapo ni kwamba yeye Mungu anawakataa ambao wanajinenepesha ama wanajikuza, najifanya wewe ni hodari, lakini huwapa neema ambao huwa wananyenyekea. Bwana asifiwe. Tusome pia Timotheo wa pili mstari wa kwanza mstari wa 9. Timotheo wa pili mlango wake ni wa kwanza mstari wa 9. Nasema, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake mwenyewe na neema yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha alituita sisi ili tukaweza kutenda Kadri ya mapenzi yake. Alituita kwa kusudi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo uko katika njia hii, ambapo uko katika safari hii, na ningependa kuwa kila wakati jiulize, makusudi yangu kuwa katika ufalme ni nini? Makusudi ya kuwa katika ufalme ni nini? Kwa mbona niko vile nilivyo saa hii? Bwana asifiwe. Alituita kwa kusudi lake na pia kwa neema yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anatusaidia kadri ya vile ambavyo alikusudia. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo tutajipata hatuna hii neema, ni kitu ambacho kitakufanya uwe ni mtu ambaye unatembea katika mwili. Bwana asifiwe. Kwa sababu Roho husaidia mwanadamu kutembea katika neema hii ya kwamba hata ukikosewa unaweza samehe. Bwana asifiwe. Hata kama utachokozwa hautajitetea kwa sababu yeye ni mtetezi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unatembea katika neema ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Jumapili nyingine mchungaji akawa anatuambia kuhusu vile ambavyo tunafaa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu, anakusaidia, anakupatia neema. Bwana asifiwe. Ya kuvumilia. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao hawajui kungoja. Daudi anaambia moyo wake, nilimngoja Bwana. Kuna watu ambao hawana hilo tunda la kungoja. Hivi kwamba Roho amekwambia keti hapa naja, lakini kwa sababu huna lile tunda unaondoka. Na Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati wacha tukawe tukiomba ya kwamba Mungu atusaidie na neema hii ya Roho Mtakatifu, ya kwamba tutatembea na yeye kila mahali. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kama hauna Roho Mtakatifu basi uko bure. Bwana asifiwe. Wale ambao wanatembea katika mwili tu, mwisho wao tunaujua. Bwana asifiwe. Kwa sababu Roho anakusaidia kujua hata baada yangu ya kuwekwa chini ya mchanga kuna mahali ambapo ninapoenda. Bwana asifiwe. Roho anaongea na anatuzungumzia hivi kwamba hata baada yako ya kuingia katika mchanga, baada ya kuwekwa katika hilo jeneza, kuna mahali ambapo Mungu amekuwekea. Bwana asifiwe. Na Roho hutusaidia kukaa katika huo utimilifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neema hiyo nyingine ambayo tunaizungumzia ni neema ya hali, ama the graces of state. Hiyo ni hali, neema ya hali. Tuseme ya kwamba ni vipawa spesheli kutoka kwa Mungu ambayo husaidia wanadamu kuishi katika miito yao na kufanya makusudi. Bwana asifiwe. Nirudie tena niseme ya kwamba ni vipawa spesheli ambazo kutoka kwa Mungu ambao husaidia wanadamu kuishi katika miito. Bwana asifiwe. Na kufanya majukumu kulingana na miito yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa kwa mfano kuna watu ambao wameitwa katika unabii, kuna watu ambao wameitwa katika kufunza, kuna watu wa kutumika ama watu wa ibada, watu ambao wanatumika, na kuna watu pia wa kuonyesha rehema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na neema hii, na munisikize vizuri, huwa unatembea katika mwito wako na unafanya majukumu kadri ya hiyo neema. Bwana asifiwe.
Na tukitaja baadhi ya manufaa ya kutembea katika neema hii ni kwamba ukiwa na neema hii unaweza wasaidia watu wanaopitia magumu. Bwana asifiwe. Unaweza wasaidia watu ambao wanapitia magumu, kuwazungumzia, hata kuwapatia mkono ambao ni mkono mzuri wa ushirika. Bwana asifiwe. Na pia unaishi kadri ya vile ambavyo umeitwa. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mchungaji, haupatikani mahali ambapo wachungaji hawapatikani. Na nikawa siku moja najiuliza, kuna watu ambao walikuwa na wanazungumza mahali, wakasema ya kwamba hapa Kenya waimbaji wetu wamekuwa watu ambao wanaenda katika vilabu, wanaenda waimbaji ambao ni watu ambao wanaimba nyimbo za ufalme huu, unawapata ya kwamba wameingia katika ufalme ule mwingine. Na kukakuwa na mswada ambao watu walikuwa wanajiuliza hivi kwamba ni gani ambayo tutaamini, kwa sababu unapata hata wale ambao ni wa kidunia, waimbaji ambao ni wa kidunia, wanaimba nyimbo ambazo zinataja Mungu, na sio mwisho na si kushangaza. Utataja Mungu lakini hauna huo mwito. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama umeitwa kuwa mwimbaji wa nyimbo ambazo ni za Injili, kukupata kwa klabu ukiimba zile nyimbo na utajisimamisha na kusema msinihukumu, mimi ni kuhubiri na hubiri, ni Injili, tutakuwa na maswali kwako. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu ambaye Biblia inaongea kuhusu watu ambao wamebugia pombe, ambao wametumia pombe, hali yao ya akili huwa haiko sawa. Kwa hivyo wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili, kupatikana mahali pale, uko mahali ambapo hapakustahili. Kwa hivyo tutajiuliza kuhusu mwito wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na neema hii ya hali, wewe unaishi kadri ya mwito wako na mahali ambapo umesimamia katika mwito, na unafanya majukumu kulingana na mwito wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitauliza, kama wewe umeitwa, nani aliyekuita? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu atusaidie. Ndipo unapata ya kwamba kuna wachungaji, lakini ni wachungaji ambao pia unauliza nani aliwaita, kwa sababu yao inakuwa ni kama biashara. Sisi hatuko hapa kufanya injili ya biashara. Hivi watu wa dunia ukisimama kwenye basi unataka kuanza kuhubiri, wanaanza kuona mtu ambaye anaitisha pesa. Na Mungu atusaidie hivi kwamba hata ambapo tunapoingia katika zile basi, jambo la kwanza unalipia wote wote nauli. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ametubariki ili watu waweze kusikiza neno, ili wasiwe wanadharau hata watumishi wa Mungu. Watu wasiwe wanadunisha watu wa Mungu hivi kwamba wanaona watumishi wa Mungu ni kama tu wanaishi kwa sababu ya zaka na sadaka. Hapana, Mungu ametubariki. Bwana asifiwe. Na ndipo ninasema ya kwamba Mungu atatusaidia sana hivi kwamba tutakuwa tunaweza kuwafikia kwa injili hata kwa matendo sisi ambao tunahubiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii neema inatusaidia pia kuishi vizuri Katika maisha, kusaidia kuishi vizuri. Yaani mahali ambapo uko katika maisha inakusaidia kuishi kwa amani. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa wewe ni mjane, unaweza kuwa wewe ni bado uko single. Inakusaidia kuishi vizuri kwa sababu ni neema, neema ya hali. Bwana asifiwe. Tusome Warumi 6 mstari wa 14. Warumi 6:14. Najua ninafunza vizuri. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema. Bwana asifiwe. Kwa sababu uko na ile hali, uko na neema ya hali, dhambi haita kutawala. Bwana asifiwe. Kwa sababu hauko chini ya sheria. Katika masomo yetu ya Biblia kuna mambo ambayo tumekuwa tukijifunza. Tunajifunza mambo ya vile neno linasema na zile itikadi ama tabia za wanadamu. Sababu kuna watu huwa wanasoma neno moja na inakuwa ni msingi wao wa kutengeneza ibada kupitia hiyo mstari. Bwana asifiwe. Siku ya jana tukawa na marafiki zangu mahali, na mmoja wao akasema, tukitokea kazini, akasema ya kwamba najiharakisha nikimbie nyumbani nibadilishe nguo ndio niingie kanisani. Na tukawa tukimwambia si nguo ambayo inakufanya mtakatifu. Kama uko mtakatifu, uko mtakatifu. Bwana asifiwe. Hivi kwamba watu wamejitengenezea sheria za wanadamu, hivi wako chini ya sheria. Unapata ya kwamba mazungumzo yanakuwa mengi huku nje na watu wanabishana sana. Je, ni vizuri wanadada kuvaa longi? Je, ni vizuri wanadada kusimama mbele ya watu na kuhubiri? Ni sheria tu za wanadamu. Bwana asifiwe. Lakini sisi hatuko chini ya sheria. Lakini jambo moja ambalo Paulo anasema ya kwamba si kwa sababu uko chini ya neema inakupatia ruhusa tena ufanye dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama hauko chini ya sheria, jambo moja ni kwamba usitende dhambi. Bwana asifiwe. Haya, Petero wa kwanza mstari wa 4, mstari wa Petero wa kwanza mlango wake ni wa 4. Waraka wa Petero, mabarua ya Petero kwanza mstari wa 4, mstari wa 10, mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa 10. Utapata Petero wa kwanza mstari wa 10 nasema, kila moja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kwa mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Bwana asifiwe. Kama mawakili. Bwana asifiwe. Sisi hatukuitwa tu kuitwa, lakini kuna karama ambazo ziko juu yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tuzitumie kuhudumiana. Bwana asifiwe. Kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kwa hivyo kama umeitwa ama una ule uko na ile karama ya kutoa unabii, Bwana asifiwe, lazima ufanye jitihada kuwa unasikiza Mungu na ili anakupatia uwezo wa kutabiri ama unatoa ule unabii. Kama umeitwa katika karama ya kufunza, fanya jitihada kuwahudumia watu, kuwafunza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu walimu ni wengi.
Bwana asifiwe. Lakini walimu wa neno ni wachache sana. Bwana asifiwe. Siku ya leo tunafunzwa hata tunafunzwa na mambo ambayo yako kwenye simu zetu za rununu. Kwa hivyo huyu anakuwa ni kama mwalimu. Huyu hana hiyo neema ya kufunza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tukatumie karama zetu kufunzana ama kuhudumiana. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ametupatia ule uwezo kama mawakili, watu ambao wanawakilisha. Bwana asifiwe. Wakati nilipokuwa ninasoma, niliambiwa ya kwamba wewe ukitumwa kama balozi, katika nchi nyingine, hata kama utatenda jambo ambalo maybe pengine halikubaliani na nchi ile, lakini ukimbie katika ubalozi wa nchi yako, wewe unahukumiwa na sheria za nchi yako. Kwa hivyo sisi ni mawakili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwakilishe Mungu, tuwakilishe Yesu kama ipasavyo. Bwana asifiwe. Na pia tusome Petero wa kwanza mlango wake wa 5 mstari wa 10. Mstari wa 10, 5 mstari wa 10 nasema, na Mungu ni wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo. Mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawaimarisha, atawathibitisha. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo ambalo linatutia moyo sana. Mungu ambaye ni wa neema atatutia nguvu na atatusaidia sana hata kusimama katika msingi ambao uko salama. Tusome tena, na Mungu wa neema yote, kila mmoja wetu soma, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Kwa hivyo munateseka kwa muda kidogo. Usione ya kwamba uko na ugonjwa ambao hauendi, unasema ugonjwa huu umekuwa wangu. Ni mateso ya muda kidogo. Yeye mwenyewe atawaimarisha, akawadhibitisha, atawatia nguvu na kuwapa msingi imara. Bwana asifiwe. Kwa hivyo atatuimarisha, atakusimamisha na atakudhibitisha. Bwana asifiwe. Kuthibitishwa, kusemekana ya kwamba kukiulizwa, je, wewe unaitwa nani? Hausemangi jina la dada yako ama ndugu yako, unasema lako, kwa sababu imethibitishwa kuwa ya kwamba wewe ni huyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa mateso ambayo tunayopitia katika hali zetu ni kwa muda tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atatutia nguvu, pia atatutia nguvu na atatupatia msingi ambao ni imara. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu ya neema hii, neema ya hali, tutathibitishwa. Bwana asifiwe. Itajulikana hawa kweli wanamfuata Mungu, hawa kweli ni wana wa Mungu na wako na neema juu yao. Bwana asifiwe. Neno la mwisho, Yakobo 4 mstari wa 6. Yakobo mlango wake ni wa 4 mstari wa 6. Nasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hivyo tujue ya kwamba ukiwa na ile neema ya hali, Mungu hutukuzidishia neema wewe ambaye ni mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Na Mungu atakataa wale ambao huwa wanajikuza.
Najua wakati ambapo tulikuwa wadogo kidogo, maisha haikuwa upande wetu. Maisha yalikuwa yametukataa hivi kwamba kuna wengine Mungu alikuwa amewapatia neema, wamepata mali. Kwa hivyo wanakuwa ni kama wanadharau ambao hawana. Kuna filamu ambazo tulikuwa tunapenda kwenda kujiangalilia, lakini haungeketi katika zile viti, utachafua. Unaketi katika sakafu, chapo na baridi, lakini ufurahia kujitazamia filamu. Bwana asifiwe. Watu ambao walikuwa wanapata wako na wanajifanya wakuu hivi kwamba wanasahau hata kile ambacho uko nacho ni Mungu amekupatia. Unadharau walio chini, hauoni wengine kama ni watu. Na hii neema wacha ikatujae. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana awabariki sana, na shukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu, na niombe ya kwamba kama wapendwa tukazidi kuambia Mungu ninahitaji hii neema. Bwana asifiwe. Na siku ya Jumapili tutazidi kuendelea na mambo hii ambayo inahusu neema, na tutajifunza neema zingine ama neema nyingine ambazo ziko katika neno la Mungu, na tutaangalia mifano ya watu ambao walitembea katika zile neema. Na Mungu wa baraka awabariki sana. Ningependa tukaweze kuomba, na niseme ya kwamba kama uko mahali pale na haujaokoka, ni Mungu ambaye huwa anatusaidia, ni Mungu ambaye ni kupitia neema ndio huwa tunapata wokovu, kwa sababu hata sisi hatukuzaliwa tukiwa watu ambao wameokoka, lakini ni kwa neema yake Mungu Baba. Ni neema ya Yesu ambayo ilitusaidia hata tukamkubali kama Bwana na Mwokozi. Kwa hivyo ningependa ukaweza kuomba nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja mbele zako nikijua ya kwamba maisha yangu yako hatarini kama sina wewe Yesu. Ninakuomba Yesu ukanipokee, ukaondoe majina yangu katika kitabu cha hukumu na ukaniandika katika kitabu cha uhai. Asanti Yesu kwa sababu nimekupokea. Asanti Yesu kwa sababu utanipatia neema hata ya kusimama na kustahimili yote ambayo nitakayopitia katika maisha ya wokovu. Asanti Yesu, asanti mwana wa Mungu. Asante kwa sababu ya hawa ambao umeokoa. Asante kwa sababu ya maisha yao yako mikononi mwako, na utawasaidia, utawapatia neema. Nasi Bwana tunasema ni asanti. Asanti kwa sababu ya ukuu wako ambao uko juu yetu. Tunakushukuru Mungu Baba. Hata katika wiki ambayo inayokuja tunaomba ya kwamba utusaidie, Roho wako akatusaidie. Yale ambayo umetufunza siku ya leo tutaweza kuyakumbuka yote. Bwana, tukatembee katika neema yako. Tusaidie Yesu, tukatembee katika neema ya kwamba mahali ambapo inafika kama wanadamu tunasahau hivi ya kwamba tuko na mwito juu yetu. Bwana tusaidie kukumbuka ya kwamba umetuita na ya kwamba tunafaa kutimiza makusudi yako Bwana. Asante kwa sababu ya vile ambavyo utatuongoza hata katika wiki ambayo inayokuja. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana. Na tuseme neema, neema ya Yesu yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi leo hata milele. Amina. Bwana awabariki sana.